Natembeya, governor wa DAP. So you could have called me niwaeleze kama saa hii mngetembea, niwaambie hii siasa mnafanya hivi. Mimi nimetembea hii Kenya yote, hatukuwahi kuwa na vita. It was seamless campaign. Mmeenda kule Vihiga, mtu akakufa. Mungekuja hata kama alikuwa ni goon, lakini mseme pole kwa familia. Mwile waezi wengine mlitembea nao kule Nakuru, wakaenda wakaibia watu. Mngeenda kaambia wale watu ambao waliibiwa ya kwamba tunasema pole, hii mali ambayo iliibiwa ni kidogo, hii hatuna pesa, lakini hii saa hii kuna ule jamaa mwenye alidondoka kwa gari ya Sifuna, huyu mwenye alikufa. Nyinyi mnajua bumps iko pale mbele, magari zinatoka, watu wanadondoka wakianguka na magari, wakikanyagwa na magari, hata mwezi ona, na watu wanarusha tu stone moja. You cannot even stand and say you want to face these guys na nini na hata mtani msave lives, mnakanyaga bumps ni kama watu wengine, you are not bothering. Hata mjatuambia huyo kijana mwenye alianguka, huyo security wako ajaambia, mwambie wa Kenya pole, tunasema pole, tulipoteza one of our own. Mko quiet, hata mjue anatoka wapi. So you are not remorseful. Na hiyo ndio vitu ambayo mngekuja kwangu mnanipigia simu na waeleza this is how things are done. Na mniulize pia, nataka ni mniulize in 2027 biashara yenu kama mnataka kuraise a kingpin ama mnataka mtoe Ruto, William Ruto, because he has failed to deliver to the Kenyans, ili ya kwamba we save this country, or you want to raise the kingpin. That is where I want to understand your game, end game. Final. So guys, yesterday Mheshimiwa Majimbo called me and Mheshimiwa, I want to respond now. You called me yesterday ati mbona na wapiga vita. Mimi siwapigi vita. Mimi nataka nielewe na huku nipatie hata uliongea kwa dakika moja ukaniambia ni wakati nataka kurespond nikuelezee, huku nipatie nafasi ya mimi kukuelezea the reasons why I'm doubting your movement. Na ungenisikiza kwanza, nataka niulize wewe na timu yako ya kina Sifuna, mmai nipigia mimi simu in person, mkaniita mahali mkaniambia, mheshimiwa, tunataka hii ndio game plan yetu, hii ndio end game yetu, tunataka hii maneno. Mmai nipigia simu? Mmai nipigia simu? Hamjai nipigia simu, hamjai nikalisha. Hata Sifuna umai nipigie simu, hujai nipigie simu, hujai nikalisha. Na mimi nilikuwa nataka kuambia hivi, number one, sisi tunataka unity ya Waluhya. That's a fact. And people on the ground, they are united. The reason is because leaders ndio hawajakuwa united. Na the leaders ndio hii, number one. Kama for example Sifuna ametoka huko kwa ODM. Amekuwa SG wa ODM. Si ndio? Mimi nimekuwa kwa chama cha DAP. Si ndio? Mimi Jack Wamboka, Natembeya, Governor Natembeya and others. Sasa mimi niulize, wakati alikuwa kwa SG, hakuwa anaongea mambo ya unity ya Mluhya, hakuwa anaongea mambo ya Mluhya, alikuwa anaongea mambo ya ODM, mambo ya ODM. Na anakuwa anaongea mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, alikuwa anaongea hivyo. Hiyo number one point. Number two, when he was in the SG of ODM, he never raised issues za Waluhya huko nyumbani. Hakuongea issues za Waluhya. Aliongea kama juzi wakati waliingia kwa broad based. Alisema mimi I'm signing this thing not as Sifuna but as the SG. Now you as the SG, could you tell watu wa broad based, waambie wakati walienda energy, sisi watu hatuna stima huko Kakamega, hatuna stima, watoto hawana stima, waambie hii ya energy wacha tuwapatie Waluhya mkae huko, si ndio? Alafu tukupate stima. Ndio tukiwa na shida tunaambia hata kama mlikuwa mnataka mpatie Oparanya ya stima, namwambia bana Oparanya khonyako stima ewanje. You never raise that issue. You because finance na energy, they are the more important things. To me, ukiniambia mambo ya SME ama corporate, me I don't understand those things. Ama watu wangu. Eh? Hukuongea mambo ya hiyo. Na kama ungeongea hivyo ufukuzwe.
Na ikuwe kama ya Rigathi alisema kwamba alifukuzwa kwa sababu anaongea mambo ya majani chai, anaongea mambo ya maziwa, anaongea. Sasa wewe ungefukuzwa kwa sababu nyinyi Waluhya ama sisi Waluhya, okay, we are talking about position. Then you could have talked about that position of energy because it comes watu wetu wapate stima, kwa sababu mpango yetu yote ya stima ya huko Western imekwama. That is the point. Alafu waambie kama atakufukuza utatoka, ungetoka na watu wa huko huko ukuje utuambie nimetoka hapa. Aya, wewe umetoka huko kwa ODM. Umeacha wabunge wa Kakamega for example. Tuko na ODM wabunge ngapi? Mimi ndio DAP peke yangu. Tuko na ODM Shinali, Ikolomani, tuko na ODM Matungu, tuko na ODM about like 8 of them members of ODM. In Busia we have the ODM. Sasa wewe kama umekuwa pia you are a strategic leader, an ambitious leader like Peter Salasya, you could have come with all those members of ODM uambie ndio hawa. Lakini kukuja ulete sasa vita ya chama cha DAP, umalize DAP. So it means that now you are fighting for the kingpinship ya Bungoma. Mnazungukana na mambo ya Didmus Barasa, mpigane huko. Because that is where now you're basing to bring that disunity there. Umenyang'anya Jack Wamboka, mbunge wa DAP. Umenyang'anya sasa Natembeya, governor wa DAP. So you could have called me, niwaeleze kama saa hii mngetembea, niwaambie hii siasa mnafanya hivi. Mimi nimetembea hii Kenya yote, hatukuwahi kuwa na vita. It was seamless campaign. Mmeenda kule Vihiga, mtu akakufa. Mungekuja hata kama alikuwa ni goon, lakini mseme pole kwa familia. Mwile waezi wengine mlitembea nao kule Nakuru, wakaenda wakaibia watu. Mngeenda kaambia wale watu ambao waliibiwa kwamba tunasema pole, hii mali ambayo iliibiwa ni kidogo, hii hatuna pesa, lakini hii. Saa hii kuna ule jamaa mwenye alidondoka kwa gari ya Sifuna, huyu mwenye alikufa. Nyinyi mnajua bumps iko pale mbele, magari zinatoka, watu wanadondoka wakianguka na magari, wakikanyagwa na magari, hata mwezi ona na watu wanarusha tu stone moja. You cannot even stand and say you want to face these guys na nini na hata mtani msave lives, mnakanyaga bumps ni kama watu wengine, you are not bothering. Hata mjatuambia huyo kijana mwenye alianguka, huyo security wako ajaambia, mwambie wa Kenya pole, tunasema pole, tulipoteza one of our own. Mko quiet, hata mjue anatoka wapi. So you are not remorseful. Na hiyo ndio vitu ambayo mngekuja kwangu mnanipigia simu na waeleza this is how things are done. Na mniulize pia, nataka ni mniulize in 2027 biashara yenu kama mnataka kuraise a kingpin ama mnataka mtoe Ruto, William Ruto, because he has failed to deliver to the Kenyans, ili ya kwamba we save this country, or you want to raise the kingpin. That is where I want to understand your game, end game. Final, nothing else. Thank you so much, ladies and gentlemen.